Yaani cha kwanza nikupe kitu kimoja. Hatua, ule ubaya hatua. Shanzuri. Ubaya tu kwa hatua za mtoano. Hizo makundi tena. Kwa hiyo hata umakini unakuwa ni wa hali ya juu. Shanzuri. Sasa unaweza ukasema kuna mwaka Simba alisha kumkwepa mpinzani, kumbuka alikuwa wa kwanza kwenye kundi lake. Na akapewa kazi ya chifu na huyo akamtoa. Yaani mara nyingi kwenye mpira huwezi kukwepa ugumu wa mechi. Kwa sababu inategemea sasa, unajua Simba akaja labda yeye sengine ni kwamba akamwona labda si Stellenbosch akamwona Che, si ndio? Asiki akamwona labda Che na nani yule na Al Masry. Kumbe sijui na wao kwenye dua zao na wanaomba pange na Simba. Unajua tukipangwa na Simba jamani, at least kuna afadhali huko ukipewa Berkane, ukipewa shusha vizuri mzuri. Kwa hiyo akampiga mahesabu mwenzio, kumbe mzee nani akakupiga mahesabu. Wanafahamu tu hii ni hatua ya mtoano. Na mtoano ili uwe bingwa unatakiwa ukubaliane na kupewa mpinzani wa aina yote, sababu hauwezi kuwa bingwa bila kufunga mabingwa. Leo hii utasema umefurahi kumkopa Zamalek, si ndio? Zamalek na yupo sasa mingi robo. Haya, umemkopa Zamalek, kwa hiyo utamkuta nusu. Utamkuta finali. Kwa wafahamu tu hii ni hatua ya mtoano. Mtoano unahitajika umakini wa hali ya juu, wajipange kucheza kimtoano. Ndio tofauti na makundi. Makundi maana yake mnasaidizana kazi. Unaweza ukabondwa hapa, alafu wale kubonda akaja kabondwa na watu wengine huko. Sio mfano kama Simba hapa. Simba alisaidiwa kazi na nani mfano ukiacha mfano hii. Kwa mwaka fulani Simba alicheza Champions League wakaingia robo finali ule mwaka. Kundi lao lilikuwa na Raja. Kumbuka
Walipata walisaidiwa na
Simba alifungwa hapa.
alipoteza hapa dhidi ya Raja.
Ya Simba kufungwa kufungwa hapa yeye akapata chei kitu Vipers akampiga nje na ndani. Alafu Raja akampunguzia kasi wale wengine, akampiga Vipers tena na akapiga nani yule?
Alikuwa kuna mtu alikuwepo ndo akafungwa na Raja.
Alikuwa anafukuza naye yule. Oroya, sijui Oroya, akapiga Oroya.
Simba kaja akamfunga sana.
Saba kwa ika nafasi rahisi kwa nani, kwa Simba. Akisa mtoano ni wewe na yeye.
Ngumi jiwe.
Yaani ngumi juu mtoano. Kwamba ni yule akupiga mahesabu wewe na unampiga mahesabu yeye.
Lakini ana faida kwanza nyumbani, kwanza ugenini.
Sasa ukila kwani Simba yeye ashaanza ugenini akapiga kamba 4 huko. Mtoano, unajua mtoano ni jambo tofauti hali. Kwa sababu hata huo mfano ukipangia labda mfano wa Stellenbosch. Atona mimi mechi yangu nyumbani, mimi ndio mechi yangu na mimi hapa nifanyaje?
Nijikazi.
Kwa mna wepesi atakupiga kiduli, atakupiga mbili, atakupiga tatu mfano. Kwa hiyo kuvua sasa huko. Au ni kazi kubwa hiyo. Kuvua. Ndio Simba alipigwa kamba 4 pale. Njoo uvue 4 hapa, kavua 3. Kwa mtoano bwana haunaga afadhali kwamba fulani afadhali, hakuna, sababu ni mechi wewe na yeye. Yaani kila mtu akupiga mahesabu mwenzio. Yaani kama unavyopiga mahesabu wewe chena, pia mahesabu hivyo che, kama hivyo Yanga na Marumo Giant. Yanga mwana Marumo che, mwana Yanga che.
Kila moja mambo yake.
Mwamuzi che. Yanga na hiyo simu alja. Sasa jamani tukosa bingwa tena hapa basi. Tujiue. Na Yanga na tukosa bingwa tena jamani hapa. Tujiue. Ndio hivyo, kwa mimi nenda zangu bwana nika.
Nataka tumalize ila mwisho kuhusiana na
Chizi tu. Chizi tu. Kwa sababu football haiendi bila waandishi. Na kuna wakati watakiwa wafahamu viongozi wao ndio wanaita mashabiki. Yaani unapoambia njoeni kwa Mkapa, maana yake mshabiki ni mchezaji namba 12 kwenye kiwanja. Sasa mtu anapomleta anapokuwa na hisia ya kuzungumza, mwacha azungumze. Sasa wewe unamzuia ili iwe vipi sasa? Sisi tunafuta tena azungumzie hapo chumbani, vyumbani, si nje ya uwanja. Acha azungumze. Acha mtu atoe content. Saa nyingine pengine ujumbe anaofikisha ndio kasaidia kuleta chachu kwenye mabadiliko kwenye timu yenu. Kwa kumzuia mtu eti asizungumze, kumfanyia vurugu, maana yake baadaye tena unaambia tena njoo uwanjani. It makes sense. Wazungu wanakuambia it makes sense.
Na usije ukamwaga maji hapo hapo.
Ah, la.
It makes sense.
Eti maana ni upumbavu tu tunaita. Kwa sisi wataalamu tunasema upumbavu tu. Kutokujielewa. Yaani wenyewe wanasema umezidisha uchao kuna wakati. Mtu anapewa kazi mpaka anazidisha sasa. Ndio ile anasema nikasifiwa mbio fika mpaka patiza kwao. Ndio hiyo sasa. Sawa, wewe komando, linda ya msingi, mtu anataka kumpiga mchezaji, labda watu wanaosha mawe kwenye basi la wachezaji. Hapo mtu Mwadhibu kwa hicho. Sio interview. Mtu afanya interview tena anaelezea hisia zake. Labda kocha anazingua na kweli kaja hajazingua sikazingua kweli. Kuna mkaja ni chama benchi. Maplayer anazingua kweli amezingua sasa hajapata matokeo. Sasa sio njia sahihi ya kufikisha ujumbe. Kwani Simba naona mpaka sasa hivi leo hii imepata mabadiliko makubwa sababu mashabiki hao kuwalalamikia viongozi, yeye Mangungu, sasa Mangungu mzuri. Sasa hivi ni Mangungu anasema sasa hivi. Sasa hivi wanafanya interview za kusema timu. Sababu gani timu simeshaka sawa?
Wanachokitaka kimekuwa.
Sasa wewe kama unataka kusema waangalie wenzao ambao wasiosemwa Azam mpaka leo. Mbinguni hawapo, ardhini hawapo. Sababu hawasemwi. Ufikia Azam wangekuwa ndo na mashabiki wa Simba na Yanga fio wangekuwa vile wale. Wangefungwa na APR wale. Lakini Azam ndio wote akatoa noma na mtoto akatoa noma na akakubali tu. Akatoa noma JKT hapo hapo kwao, wakatoa noma na wakatulia tuli. Hivi kweli mmetea noma Yanga sio KMC hapo mmetea noma. Hizo vurugu zake, sio vurugu zake. Sasa zile vurugu zile ndio zinasaidia wachezaji kujitambua, kujua mashabiki nini wanataka. Kuna wakati mtu hawezi yani usitume ujumbe wa amani, tuma ujumbe wa vurugu ndio mtu anaelewa sasa hapa kimenuka. Ndio maana siku zote unakuta watu waweza kuzungumza jambo waleleki, wakapigana vita, lakini ili vita iishe lazima wakae mezani ndio amani ipatikane. Lakini baada ya mtu sasa kutambush na yeye bro, shida nini kwenye mafuta haya, tumalizane.
Kushoko.
Sasa mashabiki na ndio wanatumia silaha hiyo kwamba wanaleta ambush, lile ambush ndio linaingia mpaka kwa viongozi, viongozi wanakuwa wanayakinika, wachezaji wanayakinika, na jamani, hapana, kwa kweli tujitoeni jamani kwa manufaa ya timu, sababu tunaudhi maelfu ya watu kwa hiyo ni ushamba na ni upumbavu. Watu waache hizo tabia, waache uchawa wa kupitiliza. Thank you Ali. Namna ya uchezaji, yani style yetu, namna timu zinavyocheza, namna timu zinavyotafuta goli, namna hicho kitu hakuna katika ligi yetu ya Tanzania. Ndio maana ukiangalia Simba anacheza na sengine na Fountain Gate, sengine hapo wapi hapo KMC, ukitazama hivi yani ukisema Simba kafunga goli, kaliangalie ni mistake labda imefanywa sengine nini, yani useme
TMC. Chemaloni karudisha.
lakini sio kwamba unaona kabisa hii Fountain Gate wanatoka huko nyuma wanatengeneza nafasi, wanafika mpaka golini wanafunga goli kimkakati. Kama hizo timu zipo ni chache sana katika timu yetu. Lakini tofauti na ligi za wenzetu. Mimi nimeangalia ligi ya South Africa, nimeangalia ligi ya South Africa juzi, niangalia mechi ya pira ya Orlando Pirates wacheza na timu gani inaitwa Kwara United, swali kitu kama hicho. Yaani Orlando sasa hivi ni nzuri. Orlando jinsi alivyokuwa anatoka, anavyoanzisha the movement, anavyosogea, anavyokwenda, na ana wakichukua mpira ni vile vile. Yaani wabahatishi. Utafuta kwa sehemu moja tu kwenye quality. Sio namna ya kucheza. Chanzo ni quality kwamba ndio hawa wana bora kuliko kwenye quality. Jinsi hawa watafika golini wanakosaje magoli na hawa wakifika golini wanatumiaje nafasi. Hiyo ni quality inaitwa. Hata ligi za Ulaya unaziona hizo vitu kwamba timu zinapishana kwenye quality tu, kwamba hawa wakifika golini wanakosaje magoli, hawa wakifika golini wanatumiaje nafasi. Unagundua kama hawa wana Diogo Jota, wana Nunes, wana Salah, hawa wana Sweep Helen, sio na nani, yani tofauti na ukuta hivyo. Sio timu ishindwe hata kusogea golini, hamna kitu kama hicho wazungu. Tena wazungu wana dakika. Kuna muda unampelekea moto mtoto, kuna muda atakupelekea moto mtoto mpaka sasa hiki nini? Na huyo mtoto mdogo anakupelekea moto balaa. Sawa nzuri, ndio mpira kwa namna hiyo. Lakini zile yetu hakuna hivyo. Na mbele siku ya shokaga ukaona labda Simba kashinda 1-0 au Yanga hapo KMC. Afu jioni ile timu ikapeleka moto mpaka ukasema Yanga leo bado kidogo kidogo tutoke sana. Ushakuona hiyo?
Tuliona Simba na KMC na Coastal Union 2-2.
2-2. Sio wao funga magoli tu. Na ndio movie ya mwisho ile ipige movie ndio movie yenyewe ingeenda kofia pale kwenye box. Yaani si jambo ambalo ukakaa ukaona kabisa hapa Simba. Unajua hivi ushakuona unajua ukiangalia mpira zetu. Na leo hapa leo Kaizer Chiefs atoki, kazi anayo. Watu hatari. Sio sisi huku. Sisi kidogo hiyo hali utakuta mikoani, sababu mikoani kutokana na viwanja kwa ni vibovu. Ndio maana unasubiri Simba na nani, unasubiri mikoani ukambania kwa sababu kule viwanja si vibovu. Tena hiyo yenyewe ukizubaa ndio Simba kafungwa sare hiyo. Sana sare. Yaani itokee mtu kufungwa. Ndio maana timu itakaa mbovu hapa.
Bado kashika nafasi ya pili. Si Yanga hapa. Yanga ya bakuli. Miaka 4 ashika nafasi ya pili. Kutokana na udhaifu wa wengine waliokuwepo na pia tuangalie hata kimaendeleo. Huko tunasema ligi yetu bora kwa sababu gani? Kisa tunafanya vizuri wapi?
Champions League.
Nani anafanya vizuri?
Simba na Yanga.
Eh?
Simba na Yanga.
Katoka ni Simba ndo kwanza ndo kaanza kufanya hivyo vizuri. Yanga ndo kaja. Yanga kaja baada ya kuona Simba na mwenzie ndo kuna mambo kuna njia kazianzisha ndo naye kaja. Na Yanga kaja katika misimu ngapi? Msimu ya kwanza miwili ya nyuma katoka raundi za awali. Msimu wa tatu kaja ndo bahati nasibu kadondokea huko, kadondokea huko. Piga na kupiga kaingia kwenye makundi mpaka afika finali. Msimu unakuja kaingia robo finali. Huu wa tatu kaishia makundi. Lakini Simba mpaka sasa hivi bado ana maintain nafasi yake. Kwamba kweli hajafika mahali, lakini misimu si 6 si 7 yote anacheza robo finali, si shirikisho wala si klabu bingwa.
Klabu
Bado ana maintain nafasi yake. Simba yeye nzuri yeye mbaya. Lakini tuangalie wenzetu toka 2018 Algeria timu ngapi zimeingia kwenye Champions League na shirikisho? Timu ngapi zimeingia Algeria?
nyingi.
Nyingi za Algeria.